Ya watu waliokufa baada ya kimbunga Idai kuzikumba nchi za Msumbiji, Malawi na Zimbabwe inazidi kuongezeka kila siku, na habari zinasema hadi sasa watu waliokufa kwa kimbunga hicho wamefikia 700. Habari zinasema idadi ya watu waliokufa kwa kimbunga Idai kinachoambatana na mafuriko inaweza kuongezeka kwa vile watu wengine wengi bado hawajafikiwa. Kumekuwa na hofu pia kutokea kwa magonjwa ya milipuko kama vile kipindupindu, kwa vile watu wengi wamekosa maji safi ya kunywa pamoja na huduma muhimu baada ya makazi yao kuharibiwa kwa kimbunga hicho. Watu hao pia katika hatari ya kukumbwa na ugonjwa wa malaria licha ya kuokolewa na kuwa katika kambi maalum. Eneo la Buzi lililoathiriwa sana, baadhi ya watu waliokolewa kutoka katika eneo hilo wanasema walikaa juu ya paa la kanisa kwa muda wa siku 4 wakisubiri kuokolewa. Umoja wa Mataifa unatumia helikopta kujaribu kuwafikia watu walioathiriwa na kimbunga hicho katika maeneo mbalimbali. Idadi ya watu waliokufa baada ya kimbunga Idai kuzikumba nchi za Msumbiji, Malawi na Zimbabwe inazidi kuongezeka kila siku, na habari zinasema hadi sasa watu waliokufa kwa kimbunga hicho wamefikia 700. Habari zinasema idadi ya watu waliokufa kwa kimbunga Idai kinachoambatana na mafuriko inaweza kuongezeka kwa vile watu wengine wengi bado hawajafikiwa. Kumekuwa na hofu pia kutokea kwa magonjwa ya milipuko kama vile kipindupindu, kwa vile watu wengi wamekosa maji safi ya kunywa pamoja na huduma muhimu baada ya makazi yao kuharibiwa kwa kimbunga hicho. Watu hao pia katika hatari ya kukumbwa na ugonjwa wa malaria licha ya kuokolewa na kuwa katika kambi maalum. Eneo la Buzi lililoathiriwa sana, baadhi ya watu waliokolewa kutoka katika eneo hilo wanasema walikaa juu ya paa la kanisa kwa muda wa siku 4 wakisubiri kuokolewa. Umoja wa Mataifa unatumia helikopta kujaribu kuwafikia watu walioathiriwa na kimbunga hicho katika maeneo mbalimbali.